Akipokea taarifa ya mkoa wa Njombe iliyotolewa na mkuu wa mkoa huo Christopher Ole Sendeka, amesema ni hatari kwa mkoa huo kuwa na idadi kubwa ya raia wa kigeni walioingia nchini bila ya kufuata utaratibu. Waziri Mkuu pia amewataka viongozi wa mikoa kusimamia ukusanyaji wa mapato pamoja na kuzuia vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya fedha za umma katika maeneo yao.
Kwa hiyo jengeni utamaduni wa kupitia nyumba za wageni na mtoe wakati mwingine semina, mwaite wahudumu wa hoteli na guest house, mnawaita kwenye semina siku moja mbili, mnawaambia umuhimu wa uraia, wa kuheshimu nchi yao, uzalendo wao, ili wajenge tabia ya kutoa taarifa ya mtu yoyote anayehisi kwamba huyu si mwenyewe. Wengine wanafanya mazoezi ya kuzungumza Kiswahili huko katikati ya Rukwa na Tunduma, anafanya mazoezi, akijiona anatosha, anazungumza, ndo anaingia huku ndani, anajua hapa kigezo, mimi nikizungumza Kiswahili najua mimi Mtanzania. Lakini Mtanzania ukikaa na mtu aliyejifunza anajua huyu sio mwenyewe. Sasa haya wanajua wale wahudumu wa guest house na hoteli.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Ole Sendeka amesema katika kipindi cha mwaka jana idadi ya uhamiaji imebaini kuwepo raia 119 wa kigeni ndani ya mkoa huo, ambapo wahamiaji haramu 42 wamekamatwa. Nikiripoti mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.